Mchungaji mmoja akaniita, akaniambia pale Ruiru kuna boma imeshambuliwa na majini sana, niende tukaombee hiyo familia. Tulienda tukaomba kupigana na hizo majini. Baada ya kuniangusha mara tatu, na sasa mimi sina nguvu ya kuprovide tena ile huduma kule nilikuwa nikienda kufanya, amenifungia milango. Sasa huyo mama tukapendana na yeye, hata kawa nikasema kama majini imeenda na yeye ni mtu mzima, hata ananiambia sasa, hata mimi nimeweza kukupenda. Na sasa watoto tutawapeleka wapi? Na watoto tayari wanajua mimi ni muuaji, watoto wanajua mimi ni mchawi, watoto wanajua. Akaniambia, "Ah, watoto tutawafanyia kazi. Kuja nimuone mchawi muuaji ambaye ameua mtoto wangu, ameroga mama yangu, tena mama ameenda kumtafuta tena, kujeni muone."
Hello, a very warm welcome to Tales by Nelima, where we bring you the human interest stories, stories that touches the lives of people directly. And my good name is Edith Nelima. This is Tales by Nelima. And besides me is my guest who is going to share his story. He has a very nice story. Please allow me to let him introduce himself. And this is his story. Karibu sana.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Apostle Moris Njau Ngugi, nimeokoka. Mimi ni Mkikuyu, nimezaliwa sehemu za Nyandarua, alafu nikarudi nikakua, nikawa katika sehemu nyingi za taifa. Yes.
Karibu sana Apostle kwa Tales by Nelima.
Okay.
Hapa tunahakikisha kwamba watu wanasaidika, wanapata ujumbe ambao yani maisha ambayo watu wamepitia wakishare stori zao inaweza kusaidia watu. Maanake kuna watu wanaona kama ni vipindi tu, lakini these are stories ambazo watu wanapitia. Kwa hivyo mchungaji, umesema wewe ni mtume apostle. Uliniambia kuna story ambayo umepitia, maybe now this is your time tuambie tu story yako ikoje.
Kwanza nitasema ya kwamba nilizaliwa tu nikiwa mtoto wa tatu katika familia yetu and familia yetu wakati nilizaliwa nikiwa 3 months nikachukuliwa na my grandmother ili anilinde, aniendeleshe maisha kwa sababu kulikuwa na challenge ya shida kwa boma yetu. Kwa hivyo sasa nikawa niko na my grandmother mpaka miaka kama 10 ndivyo nilijua huyu kumbe huyu ni my grandmother, mama ni yule. Na ni kawaida hizo ni mambo huwa inatendeka. Na nikawa ninaendelea tu na maisha na nikasoma kabla nimalizie standard, wakati nilifika standard 7 nikapata challenge ya maisha ambayo my grandmother akakufa, na kabla akufe alikuwa ameacha will yake, na alikuwa ameacha will ya kwamba shamba fulani itakuwa yangu. Na wakati huo my dad alikuwa amefutwa kazi na sasa hakuwa nyumbani, sasa akawa hajafurahishwa na hiyo uamuzi na ikawa sasa tumesumbuana, ilibidi mimi nitoke katika boma na nilienda nikaanza kuajiriwa kazi ya kuchunga ng'ombe. Kaajiriwa sana kazi ya shamba boy, na nilikuwa tu nikiajiriwa nikiendelea kukua nikiendelea mpaka siku moja nikafika kutoka huko Nyandarua mpaka karibu Nakuru pahali kunaitwa Baruk. Kufika huko nikakuta kulikuwa na majirani wa hiyo boma nilikuwa nimeajiriwa shamba boy, ni majirani kule nyumbani. Sasa wakati walifanya meeting ya get together, wakakuja, nikasikia watu wananiita kwa fence, wameniona, wamenijua, oh, yule kijana ambaye alipotea nyumbani. Sasa nikakasirika sana na singefikiria kuna mtu atanijua. Na hapo hapo nikatoka na nikaondoka, na sikuweza kuenda kuajiriwa tena. Niliingia kwa street ya Nakuru na nikawa street boy katika mji wa Nakuru na tukawa na huko nikaingiana na vijana wale wa street boys na tukawa tunakula chakula ya mapipa na kuchokora mambo na kuibia watu vibeti na mambo kama hayo.
Hizo ni shughuli ambazo nilifanya kwa sababu tulikuwa tukifanya tukiwa group, unaiba unapea huyu mwingine, huyo mwingine anapea huyo. Tunaenda tunakutania, kuna pahali tunaenda tukutane, tugawane, tukule ama tugawane tufanye kile. But siku moja nikiendelea na hiyo shughuli, tukaiba na kijana moja alikuwa ndiye mkubwa wetu, mi nikimfuata kwa ukubwa. Anaitwa Okero. Okero tukaacha tumeiba vitu na tumepotoroka. Tukamgoja pahali tulikuwa tupatane, akaja akakosa kuja. Tukakaa hapo tukaambiana sasa tutembee tembee, labda tutamuona pahali yako. Lakini tukitembea tukasikia harufu ya nyama. Kumbe tukasema tukifika hapo tutaweza rushiwa mfupa na tukule nyama hata sisi. Lakini kumbe ni nyama ya Okero ndiye anachomwa, alishikwa na akachomwa. Sasa wale watu walikuwa wamechoka na sisi. Sasa wakasema wacha tuwafundishe lesson. Wakachoma Okero. Sasa mimi nikiwa pale wakati tulienda kuwaona wakatukimbiza, tukasplit, tukaenda kila mtu kivyake. Hapo ndipo nilikumbuka nikiwa miaka 10 kwetu kulikuwa kumekuja nabii. Akakuja akasema huyu ni mtumishi wa Mungu, mumulee na njia ya Mungu. Sasa ikawa nikakumbuka hiyo mambo. Nikaomba tu huyo ombi, nikamwambia Mungu, sasa kwa sababu sasa mimi ndio next kuchomwa, sasa mimi Mungu, kwani maisha yangu itaishia hapa na ulisema mimi ni mtumishi wako, si Mungu unisaidie. Lakini kuangalia nikasikia sina nguvu ya kwenda kuuliza vibarua, sina nguvu ya kwenda kuuliza kazi ya kuchunga tena. Nikaomba tu Mungu nipatie mtu mmoja tu nimuibie. Nikipata pesa nitaenda Kiserian, nitaenda huko kwa nyanya. My grandfather alikuwa na wake wawili. Yule alikuwa amezaa father na yule na huyo mwingine. Sasa nilikuwa nimekeretwa na my grandmother wangu, kwa hivyo nilikuwa nikijua. Sasa nikaambia Mungu tu nataka tu pesa ya kufika huko kwa shosho yangu, at least niende nikae huko hata mimi nisikie kama niko mtu. But finally nikakutana na mama ambaye amechoka, amevuruta miguu, na nikachomoka na kibeti, ilikuwa shilingi 300, na nikafurahi sana. Nikanunua kiatu ya plastic, nikanunua corduroy, rongi ya corduroy na kashati ya corduroy, na nikabakisha fare ya kuja mpaka Nairobi. Hivyo nikafurahi sana, Mungu amenileta Nairobi. Kufika Nairobi nikapanda basi, saa hiyo kulikuwa na KBS, Kenya Bus. Nikapanda ikanipeleka kule Ongata Rongai kule my grandmother alikuwa. Niliwatokezea wakaona kama ni ghost. Baada ni miaka mingi hata walikuwa wakisema nilikufaga ama niliendaga wapi. Lakini nikawatokezea nikiwa mzima, tukakaa na wao wakanifundisha mambo mengi. Nikaanza kufanya kazi ya mikono kujitolea. Na baadaye nikakaa tu huko. Nikatumwa kwa shamba yao kule karibu Kiserian, ya kukata miti, kusafisha shamba ambayo ilikuwa haijalimwa. Nikikaa huko nikawa na kuna watu wanatumwa huko kukuja kufanya kazi pamoja na mimi. Na pia huko hakukuwa rahisi kwa sababu wale watu walikuwa wavuta bangi. Nami nikaanza, wakaniambia bangi ndio inasaidia watu kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo tukawa tunavuta bangi, tunafanya kazi mpaka usiku. Mpaka usiku ilikuwa mzuri sana kwa sababu hakuna jua, tulikuwa tukilala mchana, usiku tunalima mpaka asubuhi kukiwa na baramwezi. Sasa watu wakiamka asubuhi wanakuta shamba imelimwa, wanashindwa kama ni majini zililima. Sasa tukaishi, tukaendelea na maisha hiyo. Lakini siku moja tu nikatamani tu niende kanisani. Na my grandmother akawa amehamia hiyo shamba na hana mtu wa kumpeleka kanisani. Sasa na kwa sababu naye alikuwa na wheelchair, alikuwa kiwete. Kwa hivyo nikajitolea nitakuwa nikimpeleka kanisani. Alikuwa akisoma kanisa ya PCEA. Nikamwambia sasa nitakuwa nikikupeleka Kanisani, nasukuma hiyo wheelchair.
kanisani.
Nikikupeleka asubuhi, jioni marafiki zako wanakubeba wanakurudisha. Na ikawa kama mtindo sasa, nikapenda kanisa na nikaanza kanisa. Na hapo ndipo niliokokea. Na baada ya kuokoka sasa nikaanza kwenda kesha, at least naanza kutafuta Mungu. Wakati moja nilienda kesha, kukaja mtumishi wa Mungu.
Akatumika na kipawa inaitwa word of knowledge. Word of knowledge ni kujua mashida ile iko ndani ya mtu na kumuita na hiyo mashida yake. Akasema ndani yetu kuna mtu hapa akiwa kijana mdogo alitabiriwa ya kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu na Mungu anakuambia wakati umefika umtumikie. Nataka ukuje hapa mbele tuombe. Sikuenda sababu niliona hiyo story inafanana, lakini nikaona hapana, si mimi, si mimi, si. Na sikuwa nimesikia.
Kashetani kanakuambia sio wewe.
Sasa shida ni sikuwa nimesikia hiyo. Sasa huyu mtu, kwani mtu anajua mambo yangu namna gani? Mtu anasema mambo ile nimepitia, hapana, si mimi. Lakini baada ya mtu kukosa kutokezea, kesha ikiisha, nikavuta huyo mzee koti, nikamwambia ni kama hiyo story nilisikia ni yangu. Akaniambia basi, akanishika mkono, akaniombea, akaniambia enda utafute Mungu. Na kutafuta Mungu ni kwenda kuomba. Nikamuuliza watu wanaendaga kuomba wapi, akaniambia Mlima Ngong. Sasa nikajitolea, nikaanza kwenda Mlima Ngong kuomba. Nikapatana na watu huko wanaomba, nami nikaanza kuomba. Nikasikia kuna watu wanaenda kuomba Karura, tukawa tunaenda na wao. Naomba tu nikijaribu kumuuliza Mungu, sasa yeye ulisema mimi ni mtumishi, itakuwaje namna gani, maisha itakuwa namna gani? But finally nikajua maombi hayo na nikiwa katika huo mlima, Mungu akaninenea, akaniambia huduma nitaanza na msamaha, kwenda nyumbani, nirudi nyumbani kwa wale watu nimesema tumekoseana na wao, niende niwaombe msamaha. Nikaona hapo Mungu alikuwa amenikosea kwa sababu amenifinyilia. Sasa mtu umefinyiliwa, watu wamekukosea, alafu wewe ndio unaenda kuomba. Ibidi na nilirudi, nilienda nyumbani, kaenda kuomba msamaha, tukasameana na wazazi wangu, nikafurahia, tukakaa na ndugu zangu, nikafurahi. Lakini kwa sababu sikuwa nimezoea kukaa huko nyumbani, singekaa. Ndio nikarudi na nikaendelea na maisha yangu kama kawaida. Na nikiendelea katika hiyo shughuli, ndio nikajua kweli nimeitwa na Mungu. Na nikiwa youth wa hiyo kanisa ya PCEA ya Nkoroi, kulikuwa na walikuwa wakiita Nedeni area. Sasa hiyo kulikuwa Presbytery ya Ngong. Walikuwa wakiungana, watu wanatoa chakula, wanatoa mavazi. Tunaenda huko Magadi na huko mbele ya Magadi pale kunaitwa Rosinyai, Shompole, Oloika, huko kote tunaenda kuhubiri. Sasa hiyo injili haikuwa imefika huko. Hata Wamasai walikuwa wakituambia twende tusalimiane Kenya, hawakuwa wakijua huko ni Kenya. Ukiwaambia kuhusu Yesu wanasema wanajua Roiboni. Roiboni ni yule mganga. Na tukapata challenge huko kwa sababu walikuwa wakitupea saa ingine watu wagonjwa wamepelekwa kwa huo Roiboni wamekataa kupona, tuwaombee ili kama waone kama Yesu ako na nguvu. Tukiwaombea wanaamuka. Na hapo ndipo nilijua ya kwamba kweli jina ya Yesu na ukienda na imani yake utapata nguvu. Nilipata ushindi na ikawa nikajua sasa huduma kupitia hapo. Si kukoma hapo kwa kanisa ya PCEA. Nikawa na challenge kwa sababu sasa niliingia pia kiroho sana. Kuingia kiroho sana, nikasemekana mimi sasa ni kama ni mtu wa kiroho. Sasa ilibidi nitoke katika hiyo kanisa ya kiroho. Sasa kutoka katika hiyo kanisa ya PCEA sasa nitafute watu ministries ambazo zinahubiri. Nikajoin ministry ambayo tulikuwa tukienda naye inaitwa World Restoration, tunazunguka naye kila pahali, tunaenda crusade, missions hapa na pale. Hapo nikajua ya kwamba kweli Mungu amenipa neema na ameniita. Na katika hiyo harakati nikiendelea, ndio katikati ya hiyo huduma nikapata msichana mmoja huko wa wale ambao walikuwa praise and worship. Nikaona sasa nitacollabo nikileta mtu wa worship na sasa nami ni mhubiri sasa, Sio nyumba itakuwa mzuri.
Itapelekana vizuri.
Lakini sikuwa nikijua ya kwamba watu wakienda nyumba hawaimbagi kila wakati na wahubiri kila wakati. Unajua sasa wale vijana saa ingine wananiwatch ama wale wananiona wanadhania ukiona mtu upende mtu kwa ajili ya kipawa, unadhania hiyo kipawa ndio itaenda kufanya kazi kwa nyumba. Hiyo ni uongo. Kuingia kwa nyumba hiyo ni maisha ingine. Maisha ya kutafuta, maisha ya kutafuta pesa, kwa watu wakule, watu waishi vizuri.
Inataka pia character tu kivyake.
Sasa hiyo ni mambo tofauti. Na hiyo mambo, lakini Mungu alinisaidia, nilikaa na huyo dada wa miaka 13.
Mlifanya harusi?
Eh, tukazaa watoto wawili.
Na wasichana, tukazaa watoto wawili wasichana, na nikafurahi sana, lakini wakati tulikuwa tukiendelea challenges zikawa mingi. Kwa maana sasa ninaitwa na wachungaji wengi, mabishop wananiita, wanataka kunifungulia church. Wanaona huduma yangu ni changa na wanataka kuishikilia. But ikawa naye my wife hakuwa akielewa, alikuwa akiona kama nikiitwa niende nifunguliwe church ni kama nimewaacha ama ni kama itakuwa shida. Anashindwa kuelewa. Sasa nikaitwa mara ya kwanza, akasema yeye hajaitwa, mimi ndiye nimeitwa. Huyo mchungaji akasema, sawa, enda uungane na mke wako muongee, ajue mwito ni nini, ndio uweze kufanya kazi hiyo. Inapotea, naitwa tena. Nikaona kweli ni kama mke wangu anatumiwa kuwa kizuizi cha huduma ambayo Mungu ameniitia. Lakini nikajikaza kwa sababu singeweza kuenda kuanza peke yangu, niwaache. Lakini finally kumbe ndivyo itarudi iteteke. Kwa maana baadaye nikapata ajali. Na ile ajali nilipata, hii mguu yangu iko chuma.
Pole.
Nilipata ajali mbaya sana. Na nilipata ajali baada ya kufanya crusade na watu saba wakaokoka. Na sasa ikawa ni ajali ambayo ilikuwa mbaya. Na ilibidi sasa nitaenda hosi. Na sasa mashida ikanianza sana kwa ajili sasa sina uwezo wa kuweza kuprovide kwa ajili ya familia. Na jambo lingine, jambo nataka kusema katika hiyo mambo na ajali, mtu akiota ndoto ni vizuri kuomba sana na kushirikisha watu waombe sana. Because mi nilikuwa nimeota ndoto, nikaota ati tumepatana watu kama haka kabarabara hivi kameenda, na huko chini kuna bonde. Sasa tukaota ati hawa watu tumepatana wako na vijiko ya mchanga, wanataka kunirarua, wananiambia watanipiga wanizike huko chini. Walianza kunipiga, lakini wakati nilianguka chini nikaanza kuita Jesus. Nikiita Jesus napata nguvu polepole, mpaka nikashika kijiko ya huu moja nikakataa naye na nikasimama. Nikawa kama mtu sasa atasimama. After kusimama nikamshinda nguvu, nikampiga akaanguka, nikapiga mwingine akaanguka. Na nikaamuka nikiwa nimestuka na nimeogopa sana, nikaanza kuomba, kukemea, nikakataa kifo, nikakataa ajali, nikakataa mambo, jambo lote ambalo liko mbele. Na nikaamuka asubuhi, nikaenda kwa wale tulikuwa tukihubiri nao crusade, nikawaambia, nao wakaniambia tutasaidiana kuomba. Lakini sikujua ilikuwa haraka hivyo. Ilikuwa ni hiyo hiyo siku, maana nilienda crusade, kumaliza crusade, kuhubiri watu wakaokoka. Na kuna mtu alikuwa akileta vyombo na mkokoteni pale. Analeta vyombo na halafu anachukua anarudisha kanisani. Sasa huyu alileta mkokoteni na akaenda. Na wale tulibaki na wao wakasema hawajajua kuvuta mkokoteni. Mimi nani nikamwambia nitajaribu. Sasa mimi nikivuta mkokoteni nikitoka kwa uwanja nikiingia kwa barabara ya lami kwenda. Sasa hapa ndipo nilipatana na ajali, nikapata gari ikapiga hiyo mkokoteni, vyombo zote zikaanguka zote. Hiyo chuma ya mkokoteni ikavunja hii mguu yote, ikavunjika, nikaanguka kwa lami. Na hata gari ilikuwa inikanyangwe, lakini Mungu tu akanisaidia. Sasa watu wakinichukua wanitoe kwa lami, ndio hii mfupa ikachoma nyama, nikazirai. Mimi nikiamka nilijikuta Kenyatta kwa ward. Nikauliza ninafanya nini huku? Wakaniambia ulipata ajali. Sasa nikarudi kuona vile ilikuwa. Sasa mimi nikakaa pale na mashida ikanianza sana, because wale watu tulikuwa tukishiriki nao kanisa waliingiwa tu, mwingine akaingiwa tu na roho ya kutokusaidia. Na akatumika na shetani, akatoa unabii wa uongo kusema ya kwamba ni Mungu amenipiga. Kwa hivyo wasikuje kuniona washiriki madhambi zangu nao wapigwe na Mungu. Na mimi nikaachwa kanisa mzima, hakuna mtu anakuja, lakini mtu mmoja tu ndiye alikuja akaniambia, kile kinafanya uone watu hawakuji kukuona, kulitolewa unabii huko ati ya kwamba ni Mungu amekupiga. Nilikasirika na nikaambia Mungu, sasa Mungu umenipiga, nimefanya nini? Hata kama umenipiga, si uniambie umenipigia nini? Nikawa nimeumia sana katika moyo wangu. Kwa hivyo ni vibaya sana wale watu ambao huwa wanatumika na shetani. Mtu kama hataki kusaidia mtu, heri anyamaze kuliko kutoa unabii wa uongo kuambia mtu ati ni Mungu amempiga. Nami niliongea na Mungu nikamuuliza Mungu, sasa kama umenipiga, Sasa uniambie umenipigia nini? Sasa ikawa ni shida, lakini finally Mungu nilijua, finally nilijua ya kwamba si Mungu alikuwa amenipiga, kwa maana niliona maajabu ya Mungu katika hiyo ward, katika hali ya kwenda uke theater na pia kutoka katika ward kurudi nyumbani baada ya kupewa ruhusa. Mungu alihusika sana. Na kile kilifanyika ni ya kwamba nikiwa pale baada ya kuboeka watu wakuji kuniona, niliitisha vitabu zile nilikuwa nikiandika notes na vitabu zingine za kusoma, nikawa ninasoma. Kumbe kuna profesa anakuja Kenyatta Ward, anatoka Jomo Kenyatta University, akaambiwa kuna watu wamekanyangwa na Kenya Bus, student wake wawili. Sasa yeye alikuja kwa kuangalia student, lakini akipita kwa corridor ya ward akaona mtu ambaye anasoma, akasema huyu ni student. Kwa hivyo alikuja na furaha, akaniambia habari ya student, nikafurahi, nikamwambia salama. Akaita madaktari akawaambia chuma ni ya student, theater ni ya student. Sasa ni nini itazuia huyu mtu afanyiwe operation? Hivyo siku ya kesho nilipelekwa kwa theater na nikafanyiwa operation na nikatokea nikiwa mzima, nikashukuru Mungu. Sasa baada ya kuona Mungu vile amenitendea, nikaendelea kumshukuru Mungu nikiwa pale katika ward. Na kulikuwa na challenge kubwa sana kwa sababu hata mke wangu alikuwa ameshindwa kuja, kwa sababu alikuwa ameambiwa watu wakikaa waondoke, watu wa social worker wanasaidiaga watu, kwa hivyo nitatolewa tu na social worker hata kama hawatakuja. But my twin brother alikuwa akija ananitembelea, anakuja ananiona na ananiambia nijikaze, na sasa mambo ikawa mzuri na Mungu akanisaidia sana. Sasa jambo la pili Mungu niliona amenisaidia baada ya kutoka kwa theater, ndio wajue ya kwamba kweli mimi si student. Walianza kunungunika wakisema, kwani sasa profesa ametudanganya. Lakini kumbe ilikuwa ni Mungu tu ameingilia kati. Na mmoja akapata guts akaniuliza, "Are you a student?" Nikamwambia, "No, I'm not a student, I'm a preacher." Ndio wakajua ya kwamba huyu ni mhubiri ndiye ako hapa. Na uzuri ni ya kwamba hawangeweza kunirudisha theater wanitoe chuma. Chuma washaniweka. Sawa, mshaweka chuma, kwani mtatoa?
Hamwezi.
Hamwezi toa. Hata kama mtanitukana, hata kama mtanipiga, mnipige, lakini mimi nipone. Sasa wakati ilifika ya mimi nitoke, niende, kuna jambo ambayo nilikuwa nimepitia katika fellowship. Kuna fellowship nilikuwa nikihubiri ya interdenominational. Kuna mama moja alikuja akiwa na mjamzito, amefikisha siku za kuzaa. Huyu mama akapewa barua pale St. Mary's ya kwamba ataenda kufanywa CS kwa sababu mtoto atolewe, kwa sababu sijui amekaa kwa tumbo, sijui amecross tumbo, sijui amefanya nini, sijui vile wanasemaga. Wewe ni mama, labda mtu ajua vile hiyo maneno wanasemaga wamama. Sasa mimi nikainua hiyo karatasi na nikairarua, nikasema kwa jina la Yesu hakuna operation. Jua wahubiri wakiwa wachanga, imani hiyo. Sasa mimi nikapiga, nikararua karatasi na tukapiga maombi, tukaambia huyo mama, Mungu atakubariki na mtoto na hutateseka. Kufika nyumbani akaenda akaambia mume wake ya kwamba amepigiwa, akaambia mume wake ya kwamba karatasi yake ile alikuwa amepewa hospitali ime nini, imeraruliwa na huyo mhubiri. Huyo mzee akakasirika, akapiga huyo mama kofi. Mama aliangukia kiti ya sofa set. Hiyo mkono ya sofa set ikagonga hiyo tumbo, hiyo mtoto ikagongwa, ikageuka na ikaanza kutoka. Sasa the following morning mi naona mzee ananiangalia, anakuja, nikajua sasa mimi am finished. Mimi nimekuja kupigwa mangoto. Lakini kumbe mzee amekuja kuniambia pole, nilipiga mshirika wako. Nikamuuliza namna gani? Akaniambia wewe ulikataa karatasi ukasema hakuna operation.
Nami nikampiga mtoto naye akakuja. Kwa hivyo mtoto alikuja kwa njia hiyo. Muujiza ilitendeka. Kwa hivyo ukisikia mhubiri akikwambia muujiza itakuja, wewe usijue itakuja namna gani. Ile tu njia Mungu atatumia ilitumika hiyo njia. Na hao watu ndio walikuja na title deed kwa ward. Wakasema wewe ni mhubiri wetu, hautalala tena kwa hii kitanda.
Wale wenye uliombea mtoto akazaliwa na
Yes. Wakatoa title deed. Baada ya watu wetu kukosa kuja, baada ya watu mke wangu na wengine kusema ati nitatolewa social worker, Mungu akaingilia kati. Baada ya watu wa kanisa kuniachia, hawataki kukuja, waliniona nyumbani wakashangaa, wakashindwa, huyu ni Mungu namna gani Mungu amefanya. Kwa hivyo Mungu hapo nikamuona akanitendea muujiza. Na nikiendelea sasa katika hiyo maisha ya kuponya mwili, mke wangu akawa amepata challenge kubwa na akaona maisha imekuwa ngumu kwa sababu sasa mzee hana nguvu ya kuprovide na ikawa ngumu. Akasema yeye hataweza kuprovidea mtu ambaye ni mwanaume. Akaniambia niende kafanya kazi kama wanaume wengine. Hata nikiwa na hizo machuma zangu ninaenda kuinua mawe. Na siku moja pa nilienda paka nikalia. Nakumbuka huyo mzee akinipea pesa ya siku mzima. Akaniambia, tafadhali wewe tunakujua wewe ni mhubiri, enda tu nyumbani, enda ukapikiwe chakula na usirudi kuja kazi mpaka upone kabisa. Nikamwambia sasa nitafanya nini? Nyumba yangu kunahitajika kwa chakula, kunahitajika kulipa nyumba. But ikawa ni challenge kubwa. Na sasa nikasumbuka sana. Na nikiwa tu katika hiyo hali, ninaitwa tena na wachungaji wengine wananiambia wanataka niende wanisupport kufanya kazi ya Mungu, nifunguliwe huduma. Naye my wife anasema, lakini nilikuja kujua ya kwamba hakuwa akitaka kutoka ile territory. Kwa sababu unajua kuna mtu analelewa katika territory fulani, anaona akitoka huko ni kama maisha yake imeisha.
Yeah, comfort zone.
Sasa hiyo hali ndio ilimzuia mimi, ilibidi mimi nitoke. Baada ya kuniangusha mara tatu, na sasa mimi sina nguvu ya kuprovide tena ile huduma kule nilikuwa nikienda kufanya, amenifungia milango. Sasa mimi niliita watoto wangu na nikawaambia mimi.
Walikuwa umri gani?
Eh?
Walikuwa umri gani watoto?
Watoto walikuwa tu wachanga, kwa maana walikuwa tu wameingia tu primary tu, sasa wakiwa wadogo. Nikawaambia mimi nimeenda kutafuta kazi. Mimi nimeenda kutafuta kazi. Na nikalia na nikaenda, nilienda na barabara nikilia, lakini nilienda nikijua mambo ikienda iwe mzuri, nikipata job mzuri nitawakujia. Sasa nilienda si kurudi. Maisha ikawa ngumu zaidi ya kuliko hata vile nilikuwa nikitaka.
Maisha ya huduma. Kama ulikuwa umeenda kazi gani sasa?
Nitafute kazi huduma ama kibarua popote pale nitafanya. Ile nilikuwa nikipata tu, nilikuwa nikipata huduma naitwa hapa na hapa niende nikahubiri. Nikienda nikipata kitu kingine nawatumia. Na Mungu alinisaidia kwa sababu walisoma wakamaliza primary na wakaingia secondary. Mungu alinisaidia niliwasomesha. Lakini uhusiano wangu na mke wangu ikawa imedidimia sana. Kwa maana nilitaka tu turudiane naye, ako na machungu, nilimwacha. Sasa ikawa tukapata. Na baada ya kukaa tumekaa, mimi ninaendelea kufanya huduma hapa na pale. Na katika shughuli zangu za huduma, nikawa nikirudi nyuma kidogo, wakati nilikuwa katika hospitali Kenyatta, baada ya kupiga kelele kwa Mungu kumwambia kwa nini Mungu amenipiga, Mungu aliniotesha ndoto. Na hiyo ndoto Mungu alinioteshaga ilikuwa ni ndoto ya kwamba niliona mkono, niliona mtu, lakini sikuwa nikimuona vizuri, lakini niliona mikono yake. Lakini huyu mtu aliniambia, hiyo fimbo uko nayo utaweza kuchunga kondoo. Nikaona kondoo nyingi sana. Na nikaona mikono imewekwa hivi. Ilikuwa na fimbo tano. Kwa hivyo nikijiita apostle, kuna wale wanaitwa apostle na watu, kuna wale wanajua wameitwa apostle, lakini mimi ninajua mimi ni apostle by calling, kwa sababu wakati nilikuwa katika hiyo ward, niliambiwa chukua fimbo moja ya kuchunga. Ilikuwa fimbo, kila fimbo ilikuwa imeandikwa jina. Ilikuwa fimbo imeandikwa apostle, ingine imeandikwa teacher, ingine imeandikwa prophet, ingine imeandikwa pastor, ingine evangelist, yote. Nilichukua ya apostle na nikaamka. Na hapo hapo nilitoka, hata kama nilitoka na kidonda, hata kama nilitoka na kuumia, Na kuchuchumia, nilitoka nikijua Mungu ameniita kama apostle, na nikaanza sasa kuchunguza kujua apostle anatakiwa kufanya nini, kazi ya apostle ni nini, mambo kama hayo. Anyway, nikiendelea ya kwamba maisha haikuwa rahisi, nikaendelea na siku moja nikapatana na mchungaji na bishop mmoja hii sehemu ya inaitwa Mwiki, Kasarani. Akaniambia, sasa wewe kwa sababu umeitwa na Mungu, mimi nitakushika mkono, nitakufungulia church, nitakupatia viti 10, nitakupatia hii darama, darama ni hii ngoma hii ya kupiga, halafu nitakukodeshea nyumba mwezi moja ya kukaa na ya kanisa mwezi moja, kwa maana umeitwa, Mungu ataprovide vile atajua. Mimi nikasema ndio, na nimeitwa na nikajiamini na nikapelekwa huko hiyo kijiji inaitwa Kifishoi. Nikaenda na kweli, kusema ukweli, mimi Mungu alinisaidia. Nilienda huko na nikapiga ngoma, nikapata nyumba na tukakomboa. Nikaenda siku ya kwanza nikapiga ngoma, nikaimba nyimbo, watu wakakuja. Siku ya kwanza, Sunday ya kwanza hakuna mtu alikuja. Sunday ya pili wamama wawili wakakuja, hata nikawahubiria haraka haraka ili wasiende. Hai, nikaona hawaendi, nikasaa nikatulia, nikaona haya, kumbe hawa wamekuwa washirika. Nilianza hivyo hiyo kanisa na nikaendelea na kanisa ikawa na watu wengi. Mama moja ambaye alikuwa na depression, ambaye alikuwa amegonjeka, nikaomba na yeye, Mungu akamponya kabisa. Hakuokota makaratasi tena na akapona kabisa. Na mother in law akasema, alikuwa amesema yule ataombea huyo mama atampea shamba ya kanisa kule Isinya. Mimi wakakuja wakaniambia, mama alisema yule atamuombea apone atapewa shamba. Niliita pasta mwingine kutoka Nyahururu, nikamwachia kanisa hiyo ya huko Kifishoi. Nikakuja Isinya.
Nyahururu. Oh, Isinya.
Isinya. Nikaenda Isinya, huyo pasta alikuwa kutoka Nyahururu, nikamuita naye alikuwa na challenge zake, akakuja nikamwachia hiyo kanisa, nami nikaenda Isinya. Isinya nikahubiri na testimony ya Mungu vile Mungu aliponya huyo mama na mambo mengine yakatendeka, na nikaendelea hivyo. Baadaye nilirudi nikaachia huyo mama, nikamwachia hiyo kanisa. Yeye huyo mama nilimfanya pastor. Huyo ambaye amepona nilimfanya pastor, anahudumu hata saa hii anahudumu huko Isinya. Na Mungu akanisaidia. Ni kwa maana ni kuna kipindi hiyo ya 2014 nilikuwa nikienda Ruai na kuna fellowship nilikuwa nikienda nahubiri narudi. Nilikuwa nikisikia bado mwito unaniita niende Ruai. Kwa hivyo nikamwamini Mungu niende huko Ruai. Kwa hivyo nikatoka Isinya nikakuja Ruai nili niende nikaanzisha huduma tena. Na wakati tu nilifika Ruai, kwa hii pale nilikuwa nikiishi, nikapata kujua kuna msichana mmoja ambaye alikuwa ameenda kazi nchi za nje hizo, hiyo kuwa Lebanon wanaendaga. Amemaliza siku zake anataka kukuja. Sasa nikawa tunafanya kazi ibada ya Thanksgiving huko. Na kabla tuende kufanya hiyo Thanksgiving, sasa vile nimefika Ruai, nimeongea na mabishop, nimeongea na wachungaji. Mchungaji mmoja akaniita akaniambia pale Ruiru kuna boma imeshambuliwa na majini sana, niende tukaombee hiyo familia. Tulienda tukaomba kupigana na hizo majini. Unajua majini si kitu unaona, lakini ni vitu zinatendeka. Watu wananyongwa, ukaona unaona huyu mtu ananyongwa, mtu huyu ni nini inafanyika, huyu anasema sijui ameona nini. Sasa ikawa tumejitolea tukawa na mchungaji mwingine kuenda kuokoa hiyo boma. Lakini sasa uzuri ni ya kwamba hiyo boma wakati tu tuko kunasemekana, wanasema wanapata amani, wanalala na amani. Ikawa sasa tunatembea wakati mwingi. Huyo mchungaji kwa sababu alikuwa akitoka mbali, mimi nikawa ndio niko karibu. Sasa ninatoka Ruai ninaenda huko. Sasa huyo mama tukapendana na yeye. Hata kama nikasema kama majini imeenda, na yeye ni mtu mzima, hata ananiambia sasa mimi hata mimi nimeweza kukupenda. Nami nikamwambia hata mimi naona ukiwa tu mzuri.
Na tukaambiana tunaweza oana.
Hapo ulikuwa ushatengana na mke wako?
Eh, sasa unajua mke nilijaribu kumtumania ili turudiane, na hiyo miaka ikawa imeenda, akasema vile tuliachana sasa hawezi rudi. Sasa ni kwani nitaishi vivyo? Mtu anatafuta mtu mwingine na maisha iendelee. Sasa mimi hapo ndipo nilifanya mistake. Mistake kubwa nilifanya ni sababu ya either hiyo mambo ingekuwa rahisi kidogo kama ningetoka kwa hiyo nyumba, twende tukomboe nyumba pahali tukae. Lakini kwa sababu ya fear ya ilikuwa ya kwamba tukikaa nje saa ingine tunaweza acha watoto huko tena tushambuliwe hizo.
Alikuwa na watoto wangapi?
Alikuwa na watoto wawili. Saa ingine Ha?
Rika gani? Umri gani?
Wakubwa. Walikuwa wamepita, walikuwa miaka 10 na kitu. Wanasoma, msichana ndiye alikuwa mkubwa, ndiye alikuwa ameingia university. Na kijana Kijana alikuwa sijui, sasa walikuwa wakubwa.
Kwa hivyo walikuwa watoto wakubwa kwa wako.
Kwa hivyo tukaagana ya kwamba tunaweza pendana. Nikampatia historia ya watoto wangu na wakakubali. Nikaenda nikachukua watoto wangu nikawaleta.
Mke wako alikuruhusu kuchukua watoto?
Eh.
Alikuwa ameolewa pia?
Hakuwa ameolewa, lakini kulingana, kwa sababu mimi hata kutoka wakati niliondoka huko mimi nilikuwa nikiwasupport. Ile ushirika ilikatika ni ya mimi Lakini watoto mnaona nizidi kuwasupport.
Ni ya wewe na mke.
Kama singekuwa nikiwasupport hangenikubalia.
Yeah, ni kweli.
Lakini kwa sababu nilikuwa nikiwasupport hangekataa. Nilienda nikachukua watoto nikakuja nikawapatanisha na hawa wengine wakajuana, na ikasemekana watakuwa wakija wanatembea wanarudi kwa mama hivyo. Na ikawa nikaona kama ni maisha tu ni mazuri na tunaendelea, but tukiendelea hivyo, msichana akiwa university huyo wa huyo mama, hata ni mimi niliota wakati ako na mimba, nikamwambia mi naona hata huyu msichana ni kama ako na mimba. Na saa hiyo alikuwa akitoroka toroka akimbia nyumbani, tunamtafuta anarudi, kumbe ako na mimba. Kamwambia tu kama ako hivyo tutamchukua tukae naye alee mimba yake na mambo itakuwa mzuri. Sasa wakati wa kufika kujifungua, ni mimi nilikuwa na huyo msichana nyumbani. Kwa hivyo nikamchukua nikampeleka ile hospitali ambaye alikuwa akienda clinic, na kumpeleka ilikuwa mzuri, na tukakaa naye huko. Mama yake bado tunawasiliana naye, alikuwa ametumwa kazi Marsabit huko. Sasa tukamwambia, akasema hapana, mtoto wake asiguzwe, kwa maana sijui alikuwa ameenda kwa manabii akaambiwa mtoto asiguzwe, akiguzwa atakufa. Na kuna watu wanaitwa diviners. Diviners ni manabii wabaya ambao wanatoa unabii wa uongo. Na watu wengi wameingia katika mikono, watu wengi wanakontroliwa maisha yao na hawa manabii wa uongo. Because kama huyo mama hangesikia hawa manabii, huyo mtoto angefanyiwa CS mapema, na mtoto angesurvive. Lakini kwa sababu manabii washasema akiguzwa, akimwaga tu damu, ati kwa sababu huyu mama kulikuwa na majini ilikuwa ikishambulia mtoto wake tu akimwagwa damu kutakuwa na kifo. Sasa akaogopa. Sasa ikawa ni shida. Sasa mtoto alikaa huko, mimi nikaondoka jioni nikarudi nyumbani. Asubuhi yake ndio mama alirudi kutoka Marsabit, tukarudi tukaenda kuona mtoto. But finally mtoto alijifungua na kwa njia nzuri, lakini mtoto alikuwa amechoka sana. Kwa hivyo aliwekwa kwa oxygen, haku survive, akakufa. Sasa tukawa na kilio kingi sana na shida nyingi sana mtoto huyo, kwa sababu ametoka bila mtoto kwa hosi. Sasa tulishinda huko mpaka jioni ndio akubali kutoka hiyo hospitali. Tukamuombea, tukamuencourage. Wakati tulirudi nyumbani baada ya kukaa wiki moja, tumewa encourage huyo msichana, akalia sana. Mama huyu alienda tena kwa wale manabii, wale madiviner.
Walikuwa manabii wa uongo.
Walienda akawauliza, sasa mimi ningekuwa nikiitwa shosh, sasa mimi mtoto amekufa, how? Wakamwambia yule apostle unakaa naye kwa nyumba, huyo ndiye ametoa mtoto sacrifice ili apate Power za kuhubiri.
Hey.
Ni kwa sababu ni mama ambaye alikuwa ameamini hizo nguvu za giza vile zilikuwa zikimtesa. Aliona sasa hata mimi nimegeuka, nimeingizwa kwa sasa. Mimi nikaona siku mrefu kwa sababu nilikuwa kwa kanisa, nilikuwa nikiendaga kanisa kuomba.
Sasa hapo ulikuwa unahudumu katika kanisa gani?
Mimi wakati huo tukiwa na yeye, nilikuwa nimesema ya kwamba kuna msichana ametoka nchi za huko nje, amekuja tufanye Thanksgiving. Hivyo ndivyo niliacha hiyo kanisa yangu ya Ruai. Kwa wakati tulifanya Thanksgiving, tukiomba Mungu, watu wakajazwa Roho, na hao watu wakaulizana mimi nahudumu kanisa gani? So unaona mimi nimetoka Isinya, nimeacha hiyo ya Isinya. Sasa kupitia huyo msichana niliweza kuplant another church. Kwa maana hao washirika ambao tumekuwa nao tukiomba Thanksgiving ndio walikuja, hata ndio waliniambia tafuta nyumba. Nikatafuta nyumba na wakakuja wakiwa watu 10 na tukaanza nao vizuri. Kwa hivyo sasa nimekuja sasa na mke huyu nimeoa. Sasa tukaendelea vizuri na kanisa. Kwa hivyo tulikuwa na hiyo kanisa.
Okay.
Na kanisa ikaanza kukua na ikawa kubwa, hata imefikisha watu 60 na kitu, karibu 100. Hapo ndipo hiyo scenario ikatendeka. Niko kwa kanisa ninaomba. Nikaona message imeandika, "Uko wapi?" Nikamwambia niko kwa church. Kumbe ameenda amenunua ma Nigeria bags. Ameweka vitu zangu portable zile zinaweza bebeka. Manguo, nini nini, vitu zile ameweka. Aliniambia nifungulie gate, nikamfungulia hapo kwa kanisa. Akaingiza gari. Akakuja anatoa mabagi analeta. Sasa mimi akili yangu inaniambia, alikuwa ameniambia kuna biashara anataka kuanza, nikafikiria ni vitu ya biashara anataka tuombee. Kumbe ni vitu zangu bwana. Wewe, ni vitu zangu zinatupwa kwa church.
Na kulikuwa na washirika pale kanisa?
Hapana, nilikuwa peke yangu naomba.
Well, thank God at least. Washirika.
Sasa nilijua ni zangu wakati niliona mkoba ile tunavaanga, unajua kuna hii mkoba tunabebaga ile na tunavaanga, tunawekaga hizo vitu zetu za kufanya ibada. Hiyo niliona, nikamuuliza ni ya nini, akaniambia hii, mimi sitakaa na mchawi tena, sitakaa na muuaji. Nilisikia roho yangu imesimama, nikasikia moyo imesimama, dunia imesimama. Akaniambia, "Wewe ni muuaji, wewe ndio ulitoa mtoto sacrifice, unajifanya hapa apostle hapa, apostle wa shetani, muuaji, shetani wewe," na akapiga nduru. Sasa uzuri hakukuwa na washirika huko. Sasa lakini watu walisikia nduru imepigwa. Sasa mimi kutoka hapo na akaenda. Sasa kutoka hapo sikuweza kuomba, maombi ikaisha. Sasa nitaomba aje? Utaomba nini?
Nguvu inaisha kabisa.
Mimi asubuhi nikaenda nikampembeleza, kuniona saa hiyo, naambia watoto, watoto wakanipigia nduru.
Watoto wake sasa.
Ai, nikajikuja nikarudi. Nikaenda kanisani. Mimi nilikaa kanisani wiki 2. Ninafua nguo kanisani, ninaanika waya ya microphone, waya za speaker ndio ninafunga kona hii na kona ile ya kanisa, ilikuwa nyumba ya mabati. Ninaanika nguo huko. Zinakauka, ninavaa. Wiki 2, lakini finally washirika walijua, wale wachache walikuwa wamebaki na mimi. Kwa maana wengi wao hata nilikuwa nikitokea hivi naenda hapo kunywa chai na area hiyo. Watu wanakimbia, naona watu wanakimbia. Wanaambia na yule mchungaji mchawi, yule ataua, atatoa sacrifice. Sasa mtu hakosagi washirika wake wa kusimama naye hata wakati huo. Kuna washirika wachache walisimama na mimi, wengine wakakimbia. Na nikawa katika shida kubwa. Hizo wiki 2 ilikuwa shida kubwa. Baadaye nikatoka hapo nikaenda prayer center. Nikachukua mabagi zangu nikaenda nikapelekea mchungaji fulani aniwekee. Nikaenda prayer center kule Ruiru inaitwa Mount Horeb. Nikakaa huko. Unaweza ona watu wakienda prayer center, udhania wao watu wote ni kuomba wanaomba. Si watu wote wanaomba. Hata ukiona watu wamejifanya huko wakiinua mikono, wengine wanasema, "Asante Mungu, nimepata pahali pa kulala." Amefukuzwa, ako katika ni city of refuge. Mimi nilikuwa huko ninajifanya vile ninaomba, hakuna kuomba. Hata maombi haiko ikiingia. Ninaomba aje? Ninaomba sasa mimi nimefika mwisho. Naomba aje? Lakini sasa kwa sababu singe, lakini Mungu alinisaidia. Baada ya kukaa huko wiki 2, prayer center hiyo, nikapata kupigiwa simu Na mtu tulikuwa tumeomba naye na Mungu akamfanyia muujiza fulani. Akaniambia kuna kakitu nitakutumia katithe kangu. Mungu alitenda jambo. Nikaona message ya 5000. Haki ile haleluya nilipiga hiyo siku. Hata watu walikuwa presenter hiyo walijua huyu kama si Mungu, kama ni malaika amemtembelea ama amemuongelesha. Ni muujiza. Niliona 5000 ni kama milioni. Nikatoka nikaenda nikakimbia nikaenda nikatafuta kanyumba. Nikasema nikatafuta kanyumba ka 3,000. Nikasema hii nikipata at least ninalala nyumba yangu. Nafungua nyumba yangu hata kama ni makatoni nitaweka. Sasa nikalipa nyumba, hizo zilibaki ni kukula na kujipanga hapa na pale. Sasa si nimepata nyumba yangu. Sasa nikiendelea kukaa hapo na kuna shida.
Sasa hiyo bado ulikuwa na kanisa.
Sasa unajua kanisa watu wameenda na mwezi imefika. Na siku ya kulipa imefika. Unajua nyumba ilifungwa ya church. Hakuna kwenda sasa huko kanisa. Hata wale washirika wachache walikuwa wakuje wani encourage. Hawawezi ingia hiyo kanisa imefungwa. Watu wameenda. Sasa ni pesa ya kanisa nitatafuta ama ni yangu ya kukula? Eh?
Kweli.
Sasa ni nani atanisaidia kulipa? Na hawa washirika ndio walikuwa kichangana, kila mtu alikuwa akitoa shilingi 200 200, walikuwa wengi. Kila mtu alikuwa akitoa shilingi 200 wanalipa. Sasa mimi nitatoa wapi pesa? Sasa ilikuwa challenge kubwa. Sasa baada ya hiyo kanisa kufungwa, naona niko kwa prayer center, nimetoka prayer center nimepata kanyumba kangu. Nikiwa kwa hako kanyumba nikapigiwa simu na huyu mama. Kwa maana wachungaji na mabishop wengine walikuwa wamemuongelesha wakamwambia hukufanya vizuri. Watu walisikia hiyo story. Akasikia sasa hapa mambo haikuwa mzuri. Wakasema enda muombe huyo mtu wa Mungu msamaha. Na tena hiyo mambo hata haikuwa ya ukweli. Na kweli na akaambiwa na akasikia. Sasa akanitafuta akaniambia tupatane pahali, tukapatana. Na kwa maana ile injili tunahubiri ni injili ya forgiveness. Na sasa ni mimi sasa. Yesu alisema wasamehe hawajui kile wanatenda. Mimi ni nani nisisamehe? Mimi nikamuuliza unatakaje? Akaniambia nataka msamaha. Nikamwambia nimekupatia msamaha. Akaniambia nataka turudiane kama bibi na bwana. Nikamwambia hiyo itawezekanaje? Akaniambia itawezekana. Sasa watoto tutawapeleka wapi? Na watoto tayari wanajua mimi ni muuaji. Watoto wanajua mimi ni mchawi. Watoto wanajua. Akaniambia watoto tutawafanyia kazi. Tutawaombea kwanza, twende tukaombe maombi. Tulichukua na tukaenda prayer center ingine na huku karibu Isinya. 3 days tukaomba. Kurudi sasa tumekuja ili tukuje ili niende nichukue vitu zangu nilete.
Urudi tena kwa ule mama.
Si nguvu ya msamaha. Let me tell you. Msamaha.
Na mlikuwa mmeishi miaka mingapi?
Tulikuwa tumeishi naye miaka 3.
Oh, okay. Haya.
Sasa msamaha. Wewe ndio unahubiri msamaha. Yesu alisema wasamehe. Yesu anasema kama hutasamehe mtu ataye dhambi zako hutasamehewa. Wewe hata kama ni nini umefanyiwa, hiyo ni ndio Biblia, hiyo ndio Injili, msamaha.
Hata ukisamehe ni lazima utangamane na wao. Unaweza samehe lakini mkae kando, lakini umemsamehe.
Sasa mimi tulikuwa turudi niende tuongee na watoto. Ndio tukiongea na watoto. Ndio sasa tujipange vile tutakaa. Sasa tumeenda kwanza maombi, Ndio tupate nguvu ya ku approach nani?
Kwa maombi. Watoto.
Kuingia tu kwa gate, kwa gari, kufungua kwa gate. Kupigiwa honi wakafungua gate. Waliona nani kwa gari? Kwanza ni mimi nilikuwa nikiendesha gari. Waliona nani? Muuaji. Eh? Sasa uzuri ni vile kulikuwa ni usiku. Hiyo siku kama sikukufa, hiyo kama siku sikuuawa, nitaishi nikihubiri injili ya Bwana. Watoto walipiga nduru wakasema uui, na ni estate. Kuja nimuone mchawi, muuaji ambaye ameua mtoto wangu, ameroga mama yangu, tena mama ameenda kumtafuta tena, uui, kujeni muone. Watoto wakapiga nduru, ui. Watu wakakuja. Mimi nilijifanya kama paka. Unaona paka vile inaendaga, eh? Nilichomoka kwa hiyo gate. Na kwa sababu hiyo gate kuna gate ingine ilikuwa pande hii na gate ingine ilikuwa pande hii. Nilienda kama hata mimi naenda kutafuta huyo mchawi ako wapi. Ako wapi? Mimi nilienda nikisema ako wapi? Watu wameanza kukuja, wengine wako na marungu.
Ilikuwa saa ngapi hivi?
Ilikuwa saa 1 ya jioni. Ningekufa.
Na mama hakusema chochote? Angeongea na watoto wake?
Watoto wametuona, wamefunga mlango na wamepiga nduru. Utawaambiaje? Hapo ilikuwa shida. Nakwambia watu wakakusanyana hapo. Wakuje washughulikie mchawi. Wakuje washughulikie mtu yule mtu ambaye ametoa sacrifice mtoto. Mimi nilienda mbio, nikakimbia. Mimi nilienda mbio nikakimbia, nikarudi, nikaambia Mungu, hapo umeniokoa. Sasa huyo mama akasema, akaniambia hata kama watoto wamekataa. Sasa na kanisa mimi nilikuwa nimezoea hiyo kanisa. Si wacha niwe nikija hiyo kanisa. Nikamwambia unakuja kanisa gani na kanisa ishafungwa. Akapigia bishop wetu simu, alikuwa na namba za bishop. Akamwambia sasa unajua Moris ameshindwa kulipa kanisa, kanisa imefungwa. Sasa bishop akanipigia, akaniambia nimeambiwa ati kanisa ilifungwa. Nikamwambia sasa si wewe si unajua vile mambo ilienda na nikakwambia uende umuongeleshe wewe mama na unajua vile kulitendeka. Akasema ndio, hata kama iko hivyo sasa kanisa vile imefungwa sasa tutafanya nini? Kujeni nikaenda Dandora tu. Kujeni Dandora tuongee tukesi. Sasa mama anasema yeye anataka kuwa hapo kanisani. Nami namwambia mimi sitaki awe hapo. Unajua finally hiyo kikao haikuisha vizuri. Alikuwa ameita wachungaji wa district. Hiyo kanisa ilikuwa na makanisa mingi, ilikuwa kama makanisa 7 ya district. Lakini ikashindikana. Sasa vile tuliondoka ili bishop atutafute tena tuongee vitu tena. Yeye aliamua wakati mimi nishaondoka. Yeye aliamua akaambia huyo mama, si wewe uko na pesa pigia landlord simu. Mwambie ni pesa ngapi lipa. Wewe ukifungua yule atafunguliwa. Naye bishop akanipigia akaniambia nimesema hivi, yule ako na pesa ndiye atafunguliwa. Mimi nilipigiwa simu na washirika, kanisa imefunguliwa. Sasa hiyo likawa tena challenge. Kumbe mtu umempatia msamaha akuja kumalizia pahali alikuwa amebakisha. Kwa sababu sasa unajua wakati sikuwa nimempa msamaha, vyombo vya kanisa hata kama imefungwa zilikuwa zangu, viti zilikuwa ni zangu, instruments za kanisa ni zangu, chochote kile kiko kwa kanisa ni zangu. Sasa sije ameingia huko. Sasa kanisa imekuwa yake. Mpaka bishop akaniambia hata tumempatia barua, akamletea barua awe mchungaji pale.
Nani yule mama sasa?
Imagine. Awe ndiye mchungaji pale. Nami nikaanza kuomba, nikaambia Mungu, Mungu haki, kwani hii dunia inaendaga namna gani? Kama huyo mama atahubiri Ruai nikiwa Ruai, Mungu hukuniita.
Kwani alikuwa anataka kukugeuza ama?
Let me tell you.
Na bado mnaishi pamoja?
Unajua shetani anajificha. Anakaa kama malaika wa nuru. Hata neno la Mungu linasema hivyo. Ya kwamba shetani hata watumishi wake wanajigeuza kama malaika wa nuru.
Wa nuru.
Wa nuru. Sasa kabla ujue huyu ni malaika wa nuru, utakuwa umeumia. Mimi niliumizwa mara mbili. Sasa akachukua kanisa, mimi nika pia Mungu sasa, wewe Mungu shughulikia. Naye sasa huyo bishop amempatia kanisa, sasa nifanye nini? Yeah? Sasa nikajua hapa labda amenunuliwa, labda amekuwa biased. Sasa kwa nini? Sababu yeye ndiye anaonekana kwa na pesa, yeye ndiye anaweza. Lakini mimi nikakauka tu na Mungu wangu, nikamwambia Mungu, wewe Mungu unisaidie na unitetee. Sasa baadaye ndio nikakaa nikajitia nguvu. Nikawa sasa ninaitwa pale naenda kuhubiri. Nikawa sasa niko tu na mashida na mambo kama hayo. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba maisha haya mtu huwa anapitia. Mtu hapitiangi mambo kwa sababu ya kutaka. Mtu ni mambo huwa inampata, inamkuta. Na baadaye nilirudi kusikia. Na hii naongea kwa huzuni mingi na naongea nikiwa na huzuni ndani ya moyo wangu. Ya kwamba wale watoto, mmoja wa wale watoto walikuwa akinipigia nduru. Hii mwaka imepita amejinyonga. Mtoto wa huyo mama amejinyonga, huyo kijana. Ile gari ambayo ilibeba vitu ikakuja kutupa kwa kanisa. Baada ya mimi kuondoka ile majini ilirudi.
Wa, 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 wa.
Na ikawatesa sana. Wakaita watu wengine.
Hao watu wakakuja wakasema hizi majini ziko na nguvu, ati atoe milioni 1. Hiyo niliambiwa na bishop mwingine, kwa sababu yeye ndiye alikuwa ameitwa waende wakaombe, wakasema hao wataenda kuomba, watu wengine wakaenda kuomba. Sasa baada ya kuibiwa, kunyang'anywa gari na hao watu, ndio yeye alienda kwa huyo bishop kumwambia, bishop rafiki yangu. Yeye alienda akapatiana gari, gari ikaenda, akaanza kwenda kazi na miguu. Baadaye sasa kisirani hiyo ikafuata ikafuata mpaka sasa huyo mtoto wake amejinyonga na mambo mengi imetendeka. Kwa hivyo nataka kusema hivi, vitu za church, mtu akipeana vitu kwa church usiende kuichukua ati kwa sababu unanyang'anya mtu. Hapana. Mtu enda uanzishe yako, lakini ile kanisa imeanzishwa na mtu mwingine, wewe uende unyakue. Hizo vitu zitakupiga mpaka zikuangamize. Na ingawaje watu wengine hawajifundishangi na mambo kama hayo, mimi nilijua tu hizo vitu zitampea hard time, kwa maana hizo vitu zilikuwa zimetolewa na watu wengine, walikuwa ni Thanksgiving, Mungu amewafanyia muujiza, wameleta viti, wengine Mungu amewafanyia muujiza, wameleta spika, wengine Mungu amewatendea hiyo, ameleta hii, halafu mtu anyakue ya nguvu na aende nazo kwa sababu ako na nguvu ya pesa. Kwa hivyo mimi mambo yangu ninaweza sema iko namna hiyo, but nashukuru Mungu kwa sababu mimi sikuacha kuhudumu, kwa sababu huduma si hizo vitu, huduma si shamba ya kanisa, huduma si kanisa jengo, huduma si viti, hapana. Huduma ni ile mwito uko ndani ya mtu, ile mwito uko ndani yako, bora mimi naiendelesha, naiendelesha hata sasa. Mimi huwa ninaitwa na marafiki zangu wachungaji, naenda napiga injili. Watu wengine wananiita, wananiambia wanataka maombi, naenda naomba, na maisha inaendelea. Nimeendelea. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu. Yes.
Hey, Moris, pole sana kwa yale ambayo ulipitia.
Yes.
Umesema bado huduma unafanya?
Bado huduma nafanya, hata jana nimepiga injili kabisa.
Unahudumu katika kanisa lipi?
Sasa mimi unajua sasa ile kanisa ambayo nilikuwa chini yake, nilitoka. Kwa ajili sasa kama watu wanaweza kukuachia na wapee mtu yule ambaye amekufukuza na nini. Sasa hao si watu wazuri. Mimi niliwacha na mimi nikasimama na huduma yangu kivyangu. Yes, mimi Nasunguka nikiitwa naenda.
Kwa hivyo unahubiri ukizunguka tu.
Kama sasa jana nilikuwa mji wa Chokaa, hapa Chokaa, nikaenda nikahubiri. Nilikuwa nimeitwa na bishop rafiki yangu hapo. Sunday hii nitakuwa tena na mwaliko ingine huko Kiserian. Hivyo hivyo mimi naalikwa hivyo naenda nahubiri.
Ningependa kujua yule mke ambaye ulioa mkaachana, huyu wa pili, huyu mama ambaye alikuwa na pesa, alikuwa na mume?
Alikuwa na mume, wakaachana. Alikuwa na mume wakaachana, na akaenda Mombasa kwa maana alikuwa Mcoast. Akaenda Akaenda Coast na akaoa.
Mume wake
Yeah.
Okay.
Yes.
Na uhusiano wako na mke wako wa kwanza pamoja na watoto ukoje sasa hivi?
Uhusiano wangu pamoja na mke wangu huyu wa kwanza, yule ambaye nilioa nikiwa kijana, si mbaya. Ile kitu tu iko tunaongeaga vizuri, hata simu nampigia, nikipata hela namwauliza. Hata hii Christmas nimeenda nikawatembelea, nikawafanyia shopping.
Aliolewa?
Siwezi sema ameolewa ama hakuolewa, lakini uhusiano sasa wa kimapenzi kwa bwana bibi na bwana hiyo iliisha. Lakini kwa sababu kuna watoto, mimi huwa na I do support them. Hata yeye wakati mwingine anakaa ananiambia, sasa watoto wako zingine wanaumia. Na mimi najua ni watoto wakubwa. Watoto wangu ni wakubwa, hata wamezaa.
Wako miaka ngapi sasa?
Watoto wangu wamezaa. Watoto wangu
Mkubwa anazaliwa mwaka gani?
Mkubwa alizaliwa 2000. Huyu mwingine 2005.
Uko na wajukuu sasa?
Wako tayari wote wawili wako na watoto.
Walimaliza ni wasichana?
Wasichana. Na wamemaliza shule. Huyo akienda college akachukuliwa na kijana mwingine tena, sijui iliendaje, hiyo kazaa, kijana hawakuwezana. Huyu mwingine wakati tu amemaliza form 4 akadanganywa na kijana, mimba ndio hiyo, mtoto ako hapo sasa, kwani wako hapo? Wako hapo wanaendelea.
Na huyu mama huyu nimuite sugar mami ama nani? Huyu mwingine huyu.
Maanake alikuwa na watoto, alikuwa na huyo hakuwa mke wako. Mke wako ni huyu wa kwanza.
Mke wangu
Wa ndoa ni huyu wa kwanza.
Hata huyu tulikuwa, unajua, katika maisha hata sio tu ya ministry, hata mtu ambaye si wa ministry, hata kama si mhubiri, mkiachana na mtu, ukiona hiyo relationship yako na yule mke wako wa kwanza imeisha, si kumaanisha mtu anakaaga kivyake, anapataga mtu mwingine.
Lakini si Biblia imesema, mtumishi, vizuri kwamba usiache mkeo ila mmeo, ila tu kwa njia ya nini? Ya kifo ama usherati. Na kama ni usherati usioe tena mpaka afe. Yaani ni maneno makali, lakini huo ndio ukweli.
Sasa kwa maana mimi sio wa kwanza, mimi sio wa kwanza na sio wa mwisho.
Hivyo ndio naelewa Biblia mimi.
Okay, kila mtu kuna vile anaelewa Biblia, na tukiingia katika discussion ya aina hiyo, either
Najua inaleta tofauti.
Tutaenda tuende na tofauti, nami nitataja mistari ingine pia ya kusimama tena naye, na sitaki tuingie hivyo. Ile kitu iko ni ya kwamba mimi baada ya mimi kujiita mkutano na kujiona ya kwamba mimi nahitaji kuwa na partner, kwa maana yule wa kwanza amekataa turudiane, lakini ni support tu watoto. Nilikuwa nimeona hiyo ilikuwa jambo la busara nioe. Lakini sasa hiyo ndoa haikudumu, haikuweza.
Kwa hivyo sasa hivi uko single?
Sasa hivi niko single. Naendelea kuomba na nikifanya huduma zangu.
Hauna mpango wa kuingia katika mahusiano labda miaka zijazo, ama kuna mtu?
Sasa
Najua wewe ni binadamu, wewe ni binadamu pia.
Sikatai, sisemi siwezi pata, siwezi sema ati siwezi pata mwingine. Kwa maana hii maisha pia mtu akiwa single, mtu akiwa peke yake, iko na uzito wake, lakini kwa ajili ya mapito mtu huwa anajizuia. Lakini for now ile kitu kubwa ambayo mimi katika maisha yangu mimi naomba ni Mungu aweze kunisimamisha tena, niweze kupata neema ya kuanzisha tena kanisa yangu ambayo si kuitwa pahali naenda na hubiri, hapana, yangu. Mimi naenda na hudumu ikiwa ya kwangu. Yeah.
Lakini mchungaji Moris, hiyo neema umekuwa nayo kulingana vile umenielezea hiyo story yako, umekuwa na plant churches unatoka, unapanda makanisa unatoka. Sijui unahisi kwamba kuna mahali ulikuwa unakosea, labda ungetulia kama pale Nyahururu ama sijui ni wapi umesema ulikuwa umeponya, umeombea mtu akapona, ukapewa shamba, labda ungetulia mahali pale, unahisi kwamba ingekuwa sawa?
Mwito, kuna yule mtu ameitwa mwito wa kutokutulia. Kama mtume. Mtume sana sana tukiangazia sana ya kuhusu mtume, yule mtume ambaye ni halisi ni yule anaenda ana plant churches. Because hiyo ndio furaha ya kazi ya kanisa ya Mungu iende kuongezeka. Siwe tu na kanisa moja na uplant churches zingine. Mimi najiamini katika hiyo hali ya kuplant churches. Kwa hivyo si kumaanisha kuplant hizo churches ni makosa nilikuwa nikifanya, hapana. Because kila nchi, kila mtaa nilienda nika plant church, wale watu waliokoka, wale watu wanaendelea, nashukuru. Hata sasa last year nimekuwa kwa mtoto wangu wa kiroho huko Kiserian na nimemshikilia mpaka nikafundisha watu mafundisho mpaka nikawabatiza. Hiyo ni furaha yangu. Yaani kwa maana nilikuwa nimeanzisha fellowship huko na ikazaa kanisa. Kwa hivyo mimi kwangu ni ya kwamba bado niko na that mwito wa kuplant churches. Ile kitu ambayo ninataka sasa, ninaomba sasa kwa sababu sasa miaka inaendelea, na naomba Mungu anisaidie nipate kanisa, nipate vyombo, nipate pahali pataitwa kwangu, center yangu. Hata kama nitakuwa nikitoka ninaenda na plant zingine. Sasa hiyo kulingana sasa na umri yangu na kulingana sasa vile nimepita. Sasa hii siwezi kimbia kama wakati huo nilikuwa kijana. Nilikuwa nikikimbia crusade hapa, maombi napiga maombi ya 21 days, naenda na sasa hii siwezi piga mambo kama hayo, bado miaka inaendelea. Yeah, nimekuwa mzee.
Saizi ukaulizwa, Unaweza tamani kurudiana na mke wako? Mke wako akakubali mrudiane, unaweza kubali?
Kabisa kabisa. Hiyo imekuwa ombi yangu kwa muda mrefu. Kwa maana tumekuwa tukiongea. Maongeo ya kawaida tumekuwa tukiongea, lakini ukiguza ati tunataka turudiane, hapo ndipo huwa anaruka futi 10. Anasema usiongee hiyo maneno. Na tunakosana na tunakosana, na hiyo inakuwa mpaka sasa hiyo nyumba hatutaachana, tunakuwa na amani. Sasa ile kitu sasa natakaga, naendaga tu polepole, naenda nawaita, tuna have nini pamoja, tunakunywa chai pamoja, ama kama ni ka shopping nafanya, nawapea, naenda. Wakati yule ninataka amani kabisa, siguzi hiyo mambo, kwa sababu nikiguza hiyo laini, najua sasa hapo nitatoka nikiwa nimekasirika, kwa sababu sitaki kuumizwa moyo. Naachia hiyo. Sababu sasa Mungu labda atamuongelesha, afanye moyo wake aone ya kwamba anaweza fanya, penda turudiane.
Na watoto wanaenda kwenyu?
Watoto hata naongeaga na my dad, wanaongeaga na my mom. Watoto wanajua huko ndiko kwao.
Oh, okay.
Yeah, they know huko ndiko kwao, hata wanaongeaga na wao. Yeah, hao wanajua kabisa huko ndiko kwao.
Tukimalizia, kuna watu najua walikujua ukianza huduma, ukaoa mke wako wa kwanza, umesema ulifanya harusi, wengine walishuhudia. Wewe kama mchungaji, ni challenges gani ulipitia juu ukakuja ukaachana na mke wako, ukatoka, ukaenda? Ni challenges gani ulipitia kama mchungaji baada ya kuachana na mke wako?
Kama mchungaji, challenge zile nilipitia ni kwa sababu sikupenda. Singependa hivyo iwe hivyo. Kwa maana sasa unajua ukiwa peke yako, kumetokea shida. Mimi wakati nilipata ajali ndio mke aseme sasa ni kama mimi ni kiwete, sitaweza kuprovide. Na sasa vita ikawa mingi sana mpaka tupart. Singependa hivyo. Ningependa tu watu wakae na wavumiliane. Na kama mtu amekushikilia hiyo miaka mmekuwa naye, akipata challenge, hata wewe mshikilie. Kwa maana saa hii mimi si kiwete, najitembeza na miguu yangu, hata isipokuwa niseme niko na chuma mguu, huwezi sema. Because hiyo ilikuwa wakati huo. Labda ni vizuri kuvumiliana na kuencourageana, na hakuna mtu hawezi encourage mwingine. Yeah, hizo challenge nilipata, singependa watu wengine wapitie hiyo.
Zungumza na wanandoa.
Sasa wanandoa, ningependa kuwaambia kwamba unaweza oana na mtu akiwa na nguvu ya kimwili ama akiwa na nguvu ya kifedha, ziishe, uanze kumchukia ama uone yeye si kitu. Ni vizuri kumvumilia na kuomba naye Mungu ya kwamba Mungu siku moja atamuinua, ampee nguvu na muendelee pamoja. Kwa hivyo si vizuri kuchukiana kwa sababu ya kukosa. Mtu hawezi chukia mtu kwa sababu ya kukosa. Kwa maana mimi ndoa yangu iliisha kwa sababu mimi nimekosa, nimeshindwa kuprovide, sasa shida ikatokezea hapo. Kwa hivyo hiyo ni challenge kubwa, na kama mtumishi wa Mungu, ningependa kusema ni vizuri hata wale watu ambao wameoa, ukiwa umeokoka, ukiwa hujaokoka, ukiwa mtumishi wa Mungu, ukiwa wewe ni mshirika tu wa kawaida, ni vizuri watu kutokuchukiana kwa sababu ya shida. Watu washikane na waendelee na maisha pamoja. Kwa sababu sasa nilienda kuingia katika ndoa ingine ambaye siku expect italeta mashida. Nilidhania ninaenda kujiponya, kumbe ndio inaenda kunimaliza kabisa. Isipokuwa hata ni vile ninajiamini na neema ya Mungu, singekuwa nikihubiri. Watu wanatembea mji wanakukimbia, wanakuita mchawi, wanakuita wewe ndio umeua. Singefurahi, singependa hiyo.
Na ukiwa mchungaji, lakini hauna mke, najua unapatana na challenges kama hizo, washirika wanajiuliza mke yuko wapi? Wanaume wengine wataanza kuwa insecure na wake wao. Sijui kama umeona kitu kama hiyo.
Hiyo ni shida. Hiyo ni mambo watu huwa wanaongea, wengine wanaongea huko sirini, wengine wanaongea waziwazi. Na sasa mchungaji yote ambaye anachunga kanisa bila mke anakuwaga na challenge, ama mke yoyote, Mwanamke bila mume anakuwaga na challenge.
Bila mume.
Wamama wakikuja, wanaume wakikuja, wamama wanasema anataka kuiba mabwana zao. Naye mwanaume anasema nataka kuiba wake zao. Isipokuwa sasa Hiyo kibibilia naweza sema kwa sababu kuna watu kama Paul alikuwa akisema hakuwa na mke na alihubiri tu Injili, ingawa alikuwa na challenge zake. Mtu kama Jeremiah hakuna pahali imetajwa ya kwamba alikuwa na mke. Mimi nimesoma theology, nimesoma, niko na diploma mbili za theology na hakuna pahali niliona hao watu, hiyo ni mfano, hao watu hawakuwa wameoa, lakini walifanya tu huduma, lakini walikuwa na challenge zao. Kwa hivyo ni vizuri hata sisi watu wa church tuwavumilie wachungaji ambao hawana waume ama hawana wake. Tujue ya kwamba saa ingine ni challenge kubwa walipitia ya maisha, tusiwachukie na tusione ati
Juu pia hata marriage zao zinapata challenges kama hizi zingine tu.
Hata wao ni wanadamu tu, wanaweza pata challenge kama wanadamu wale wengine. Na mchungaji si malaika, anaweza ingia katika shida, anaweza ingia katika challenge kwa sababu si malaika.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Basi Apostle, zungumza na watoto wako na uzungumze na mke wako.
Mimi ningependa kuambia mke wangu ya kwamba matumaini ya maisha yangu ya moyo wangu ya kwamba nilikuwa nimekimuoa ili tukae pamoja naye mpaka tuzeeke pamoja, mpaka kifo kitutenganishe, lakini kuna mambo ilitokea ikatutenganisha. Ningependa kuambia mimi bado nawapenda, napenda mke wangu, napenda watoto wangu hao, na ningependa kama wangependa kufikiwa na hii ujumbe ya kwamba bado nawapenda na bado ningependa tuwe pamoja na tuendeleshe maisha. Huyo shetani anaingiaga hapa ya kutokukubali kunisamehe, labda na mimi labda mimi ndio mkosaji, maana nimekosea, nimeenda nimeenda nimeenda, nikaingia katika marriage zingine. Sasa nafikiri hata yeye anisamehe ili maisha tuendelee, na watoto wangu wanisamehe, nimewaonyesha mambo ingine mingi, wanisamehe.
Biblia imesema mtu akiomba msamaha asamehewe.
Asamehewe.
Kwa hivyo hata ni kweli, hata ni maombi yangu kwamba hii habari iweze mfikia na akaweze kukusamehe.
Hizo ni Yes.
Asante sana kwa muda wako hapa Tales by Nelima.
Thank you.
Mchungaji, unapoeneza Injili, eneza kwa kweli na roho. Wacha Mungu akazidi kukushikilia. Yeah, na labda unaweza peana tu namba yako ya simu kwa yule ambaye anaweza taka kukufikia.
Kwa mtu yoyote ambaye angependa kunifikia, namba yangu ya simu ni 0745 namba yangu ya simu ni 0745 206 930. Nirudie tena, namba yangu ya simu ni 0745 206 930. Kama mtu angependa kupigia mimi tuongee, hata kama ni Airtel pia niko naye 0732 690 706. 0732 690 706. Ukinipigia na hiyo namba tunaweza ongea, tunaweza encourageana, unaweza kuwa na mchango wako. Saa ingine unaweza sema utanunulia huyo mtumishi wa Mungu kiti, unaweza sema utanunulia huyo mchungaji spika moja, aanze tena huduma tena, usikie amefungua huduma tena. Umekaribishwa.
Yes. All right, Apostle, thank you so much for your time.
Amen.
Tumeshukuru sana.
Thank you.
This has been the story of Apostle Moris, and my good name is Edith Nelima. Stay tuned for more stories to come.
Amen.
Bye bye.